Naitwa ndugu Walter Mrema, mimi ni MD wa AGS Technologies Company Limited na tuko hapa leo kwenye event ya East Africa Federations, Health Federations. Sisi tunashiriki kama watu wa digital technologies. Tumekuja na product yetu inaitwa Health AI ambayo ni hospital management software ambayo inarahisisha matumizi ya shughuli mbalimbali ambazo ziko ndani ya hospitali ndani ya Tanzania. Ni mfumo bora ambao umeshapitia ngazi tofauti tofauti za uhakiki kwenye upande wa serikali na upande wa kawaida, na pia tumeshakuwa audited kwenye masuala ya security kwa level tofauti tofauti pia. Na mfumo huu ni mfumo ambao umeanza kuwa practice kuanzia mwaka 2011. Kwa hiyo ni mfumo ambao una miaka 13 kwenye soko. Ni mfumo ambao umeshapitia changamoto nyingi na upgrade nyingi. Kwa hiyo tulipofika ni kama tupo kwenye eneo ambalo pia improvement kibao zimeshafanyika. Kwa na mfumo huu una cover eneo gani? Mfumo huu una cover kuanzia registration ya mgonjwa anapofika ndani ya hospitali, utaenda na mgonjwa anapoenda kwa daktari, utaenda na mgonjwa anapoenda na maabara, radiology, na kwenye hizo sehemu za maabara na radiology pia mfumo huu umeunganishwa na LIS. LIS ni Laboratory Information System. Yani zile devices zote za maabara zinakuwa zina uwezo wa kuongea na mfumo kwa ajili ya kupunguza makosa ambayo yanaweza katokea kama mfumo haijaunganishwa na zile mashine. Lakini pia kuna swala la PACS system ambao ni mfumo ambao umeunganisha na mashine zote za radiology kwa ajili ya kucapture zile image direct. Kwa ndani ya hospitali ambazo tunafanya sisi hakuna matumizi ya CD, film wala flash kwa ajili ya kupeana zile x-ray image au any kind of DICOM image. Na hii inakata across the both, inakata across pia kwenye hizi EEG machine, echo machines, inaweza kusoma zile na kuweza kuzihifadhi vizuri, na inasaidia pia kutunza data kwa muda mrefu, kwa sababu zamani ilikuwa tunatumia mafaili, tunatumia flash zinapotea, lakini leo mgonjwa akija na data yake ambayo imetunzwa kwenye PACS kuanzia miaka 3 4 iliyopita, anaweza kuipata na isiwe na changamoto yoyote. Lakini pia umeunganishwa na mifumo mingine mbalimbali. Kwa mfano tunaongea na mifumo ya benki, tunaongea na CRDB kwa kutumia control number. Kwa wale ambao wanahitaji paperless ndani ya hospitali yao, manake mfumo unaweza kugenerate control number ukampa mgonjwa wako, then akishalipia inakuwa na reflect kama income. Lakini pia kuna mifumo mbalimbali kama mfumo wa NHIF, tunafanya na NHIF kwenye masuala ya online claim submission, na tayari tumesha introduce the new API ambayo inatumika sasa hivi kwenye kuwasiliana between mfumo wetu na NHIF, na umesha uko sahihi, unatumika vizuri tu. Lakini pia tumeunganisha na mifumo mingine mingine kama mifumo ya sasa hivi tunafanya na kuunganisha mifumo ya kutuma data za MTUHA kwa ajili ya kuondoa vile vitabu vya MTUHA ndani ya hospitali, ili mgonjwa anapotibiwa tu zile taarifa za MTUHA ziweze kutoka moja kwa moja na kwenda kwa wizara. Kwa hiyo umekata cross maeneo hayo, pia unakata cross inpatient kwa ujumla, na kama nilivyosema tuna wateja ambao wako kwenye zonal referral to dispensary, maana yake tunakata cross eneo ambalo wanatoa huduma za OPD na IPD at the same time.